Kuna mtu anauliza swali hapa, anasema Nabii Isa tunaambiwa atakuja tena duniani kuja kuvunja makanisa. Je, atafikia wapi? Je, atapata ulinzi wa aina gani atakapokuja? Anafanya shughuli hiyo. Anaitwa Mr. Nkapulila kutoka pande za Mtego, Lindi. Sasa tuje kwako labda Mzee Moto, umwelezee huyu bwana. Inasema ya kwamba Isa ibn Maryam atakayerudi atakuja kuvunja makanisa. Ni itikadi ambazo wanazikubali Waislamu wote pengine hapa. Sasa anauliza huu ulinzi huu ataupata wapi au hili likoje?
Swali lake muulizaji mwenzetu ameuliza swali zuri na lenye ubora.
Naam.
Niseme tu kwamba kwa hakika hii ndio tatizo la kwamba lugha inayotumika ya kidini au lugha za ufunuo zinavyotamkwa na watakatifu, hasa zinazohitaji utabiri kwa ajili ya hali ya baadaye, zinahitaji tafsiri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo katika sifa hii ya ujaji wa Masihi aliyeahidiwa, kwanza ni kweli alivyotamka kwamba ilitabiriwa ya kwamba atashuka Isa mwana wa Mariam, na miongoni mwa mambo yaliyosemwa ni kwamba ataua nguruwe na atavunja msalaba na mengine mengi yamesemwa, lakini nasema yote yaliyosemwa yanahitaji tafsiri.
Mm. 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 Mm.
Kama alivyosangaa, ni kweli hata ashuke huyo Isa mwana wa Mariam wa zamani afike hapa anaanze kutembea na manyundo makanisani, anagonga misalaba ya watu walietengeneza, mingine ina thamani kubwa, nyingine ya dhahabu, nyingine ya nini.
Mm. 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 Kweli. Mm. Mm.
Huyu atakuwa hawezi kuchukua hata makanisa mawili, atatiwa nguvuni na atachukuliwa hatua za kisheria.
Mm. Ndiyo. Mm. Sheria. Mm.
Kwa hiyo hilo jambo lilielezwa linahitaji tafsiri, na amefanya vizuri sana kuuliza, na leo tulitamke vizuri ili watu walielewe.
Mm. Mm.
Na tunawahakikishia Saidina Ahmad huyu tunaposema ndio Masihi aliyeahidiwa, amekwisha fanya hiyo kazi au inafanywa hata wafuasi wake.
Mm. Mm. Mm.
Kuua nguruwe kulikosemwa ni kuelekeza mafundisho ya Mwenyezi Mungu yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayoondoa tabia ya kinyama.
Mm. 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 Mm.
Kule ndio kuua nguruwe, kwa sababu tabia yoyote mbaya ni ya kinguruwe.
Mm. Mm.
Nguruwe ndio mnyama mbaya, na mwanadamu anapofanya matendo mabaya basi shakuwa nguruwe.
Mm. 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 Oho.
Sasa ili kumuua nguruwe huyu, Masihi aliyeahidiwa atakuwa na mafundisho muhimu sana ya hali ya juu sana na juhudi ya hali ya juu sana kubadilisha watu kutoka katika tabia mbaya ya unyama kuelekea katika tabia njema ya ubinadamu.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hata huli kuvunja msalaba, si uingie kanisani ukavunje msalaba, utatiwa nguvuni.
Mm.
Lakini kunahitaji kueleza elimu ya kwamba kazi ya msalaba ilikuja, ulikuwa na maana gani wale walikamtumia Nabii Isa kumpiga kumpigilia kwenye msalaba. Kwa nini basi hii itikadi inatuwezeshaje sisi kuufurahia huu?
Mm.
Sisi tunachohitaji ni kumwamini Mungu aliye mmoja, sawa na mwenyewe. Hata Isa katika vitabu vya Injili ameelezea sana kuhubiri umoja wa Mwenyezi Mungu. Zipo mahala katika Injili Mwenyezi Mungu nani Nabii Isa amesema wakujue wewe uliye Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani yeye pale anathibitisha kwamba yeye ametumwa tu, lakini watu wanatakiwa wamjue Mungu aliye wa pekee.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kazi hii wanajumuiya ndio tunayoifanya, ameifanya Saidina Ahmad kuwaeleza watu wamjue Mungu aliye pekee na wamjue hata wale wanaomwamini Nabii Isa, wamjue Mungu huyu mmoja wa pekee aliyemtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Inatakiwa ufafanuzi kidogo. Kazi ya kuvunja mali ya watu.
Mm.
Msalaba ni mali ya mtu, pengine amenunua $5, amenunua kwa hela baadhi wakati 50,000 kama ya dhahabu, lakini kuvunja kwake inakuwa rahisi kama umfanye muamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na avunje mwenyewe.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Ndiyo kazi anayofanya Masihi aliyeahidiwa. Wanaposilimu Wanapomwamini maelfu ya Wakristo walioamini Masihi aliyeahidiwa na wameingia kwenye jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, wamevunja msalaba wao, wamebadilisha kanisa yao.
Mm. Mm.
Ndio maanake kazi ya dini inaenda pole pole, sio kwa kasi kama vita, au sio?
Sawa. Mm. Sawa sawa. Kuna mtu mmoja anasema kuna mtihani mkubwa sana kwa sisi tunaoamini ujaji wa Nabii Isa yule yule wa kale.
Ndio.
Najiuliza, hivi ni kweli tutamkubali? Na kama akija yule yule wa kale atatuongoza kwa kitabu gani? Maana vitabu anavyovijua yeye ni Taurati pamoja na Injili, Kurani haijui.
Ndio. Hivyo hivyo.
Sasa ndo yale yale kwamba akitaka kujua akiwa anajua Kurani tu manake amepata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo halitawezekana ufunuo mmoja.
Ndio. Manake she atachukua Qur'an tukufu, atasema wewe umekuja kwangu, wewe hunihusu wewe, kwa sababu Qur'ani yangu iliyoteremka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema wewe ni rasulan ila bani Israil, wewe nenda kwa huo bani Israil, wewe unakuja hapa Afrika, wewe hautuhusu.
Mm. Eh, eh, naam. Mm. Bani Israeli. Kwangu. Sawa sawa.